Big City Breakfast. Tumeanza safari saa 12 kamili.
Yes.
Tutatia nanga saa 3 kamili. Dakika 10 zimeondoka mara baada ya kutimu saa 2 kamili. Babu Ayubu, Gerson, mimi ni Sakiet. Tuliwaambia tuna ugeni, na kama umetembelea mitandao yetu ya kijamii Mjini FM utajua tuna mgeni leo.
Ndio.
Kubwa sana.
Mhm.
Tuko na mtu wa mafedha, mtu
Mafedha.
Mhm.
mwenye hela zake, Billionaire Rich.
Mwenye hela. Kwa kweli.
Ai, bwana kanipa jina lako moja hivi nimecheka sana. Kumbe nakufahamu bwana Billionaire Rich. Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Maisha matamu.
Nikikuita Billionaire Rich nitakuwa nimekosea?
Hujakosea.
Mm.
Utajiri sio fedha, utajiri wa kwanza afya.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa na afya bilionea. Na mimi kama mchungaji hiyo naipata kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9.
Mm. Mm.
Anasema naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri.
Mm.
Kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mm.
Unaweza kuwa na fedha akiwa umelala ICU na ndugu zako wana akaunti kubwa benki wanashindwa kuwainua.
Mm.
Mimi nina afya, ujue nina hela. Kwa hiyo ndio maana najiita rich billionaire. Najitamkia mema, najitamkia baraka.
Umejitamkia mema.
Okay.
Rich billionaire.
Rich billionaire.
Rich billionaire.
Billionaire, rich billionaire.
Tuko na mchungaji mstaafu kutoka kanisa la KKKT, ni mchungaji Richard Jackson Hananja. Wengi wanamuita Billionaire Rich.
Billionaire rich. Mm.
Kwa sababu yeye mwenyewe ametoa tafsiri kwa nini Billionaire Rich. Sio lazima uwe na mijihela, uhai, afya, hiyo tu ni mtaji tosha.
Yes, ni uhai. Mm. Mm.
Karibu sana Pastor. Ameambatana na ubavu wake
Dr. Rose.
Dr. Rose, au nitamke vizuri. Hebu Rose.
Dr. Rose.
Dr. Rose. Dr. Rose, karibu sana madam.
Asante sana.
Mama mchungaji. Lakini hapo tutakuita nani hapa? Sasa hivi tutakuita, kwa hapa tutakuita dereva mhasibu pia wa Billionaire Rich.
Meneja.
Sawa.
Tukuite nani sasa? Kati ya una vyo vingi?
Yote taja unayotaka.
Yote sawa. Asante, tutakuita mhasibu wa Billionaire Rich.
Mm. Kwani usiite ubavu?
Ubavu nyumbani. Huko kwenye kazi ana vyeo viwili.
Aha, lakini hapa kwenye kazi? Aha.
Dereva wa Billionaire Rich na ni mhasibu wa Billionaire Rich.
Ndio. Ndio. Ni mhasibu wa bilioni. Ah, sawa sawa.
Next time atakuja na meneja.
Bwana we.
Meneja umemwacha wapi?
Meneja yupo. Mara nyingi nikiwa maeneo ya Dar hapa ninakuwa na Dr.
Mwekee mama microphone vizuri.
Rose.
Ah, unakuwa na Dr.
Mhm.
Nikitoka nje ya Dar ndio nakuwa na meneja wangu Gerard au OT.
OT.
Wote hao wanahudumu katika hii taasisi yangu ya Hananja Compassion Foundation.
Tuanzie hapo, umetaja kitu hicho. Hananja Compassion Foundation. Kwa nini Hananja Compassion? Yaani nini kilisababisha ikaanzishwa hii?
Hii taasisi ya kiutu ya kujali wengine. Hatujazaliwa ili kusaidiwa, tumezaliwa ili kusaidia.
Mm.
Hatujazaliwa kupendwa, tumezaliwa kupenda. Kupendwa ni kuliwa.
Mm.
Hujazaliwa kusaidiwa. Kwa hiyo mimi nimeona ni vizuri tuwasaidie wengine, na Biblia inaniruhusu kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa 1, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Nguvu yoyote ulionayo, uwezo wote ulionao upo kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ndio maana nikaanzisha taasisi kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya, kwa ajili ya makaka poa, kwa ajili ya madada poa na watoto wanaopita kwenye changamoto za maisha, waliotelekezwa hao, yatima, wajane na watu wengine wote wenye changamoto za maisha.
Mm.
Hakuna kazi, lakini shida za watu ndio kazi yenyewe.
Mm.
Ndio maana nikaanzisha hiyo Hananja Compassion Foundation, na baada ya hapo najenga sober house kule Kibaha Mlandizi kwa ajili ya kukaa na vijana wa dawa za kulevya.
Mm.
Shetani aonee mtu asiyekuwa na akili.
Mm.
Mwizi aibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Ukiona mtu anapita kwenye changamoto za maisha ana akili.
Mm.
Ukiona maisha yako mteremko, basi ujue shetani mchumba wako au shemeji yako.
No.
Kama sio mchumba wako, changamoto ni sehemu ya maisha.
Mchungaji, unaposema kwamba kupendwa ni kuliwa, unamaanisha nini?
Yaani mtu hawezi kukupenda hivi hivi, kuna kitu unampatia. Ndio maana Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 17, rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati wa taabu. Rafiki atakupenda kama una kitu.
Mm.
Atasema hata ndugu zako hawana maana. Ukianza kuumwa tu atakuuliza namba ya simu, ukumbuke namba ya simu ya ndugu zako. Wakati hujaumwa anakupenda kweli. Kwa hiyo ndio maana kupendwa ni kuliwa.
Ndio, ndio.
Usitake kupendwa, taka kupenda.
Aha.
Na hatujaumbwa kupendwa, tumeumbwa kupenda.
Kupenda. Mm.
Wewe usiseme mimi watu hawanipendi, sema mimi nampenda nani? Hayo ndio maisha.
Mm.
Kwa hiyo wakati mimi nimeanzisha hiyo huduma kwa sababu mimi kwanza ni mchungaji, mimi ni baba.
Ndio.
Vijana hawa ni watoto wetu.
Ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Niliwaambia utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa.
Ndio.
Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikie yeye akipiga simu kama anarusha ndege. Macho haoni vizuri. Kwa hiyo ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Na niwaambia kuna maswali 39 ujanani. Lakini maswali matatu muhimu. Swali la kwanza la imani. Vijana wengi hawaendi kwenye nyumba za ibada. Kwa nini? Hakuna majibu ya maswali yao. Hawaulizi maswali. Ibada unashindiliwa, unaambiwa nenda kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una utaenda. Utaipata Jumapili ijayo. Kwa hiyo vijana mahali ambapo hawaulizi swali hawaendi.
Okay.
Hawapati majibu.
Hawapati majibu.
Hawapati majibu. Hakuna nafasi ya kuuliza swali.
Ndio maana semina zimekuwa ni nyingi sana, vijana wanajaa.
Wanashindiliwa.
Na wanashindiliwa watu. Walikuwa waulize maswali wapate majibu ya maswali yao. Ndio maana wakikosa majibu ya maswali yao wakikosa jawabu wanaingia kwenye jibu. Dawa za kulevya ni jibu. Kuzaa mapema ni jibu. Amekosa jawabu.
Ushoga.
Ushoga ni jibu. Iko tofauti ya jibu na jawabu. 4 jumlisha 4 jibu unaweza ukaandika 2, jawabu 8. Lakini hiyo 2 umepata japokuwa umekosea akiwa umejibu tayari. Kwa hiyo mimi nataka nitoe majibu ya maswali ya vijana. Kwanza jambo la ibada. Jambo la pili, kiwango cha elimu, mshahara na kazi anayofanya havifanani.
Hapo unagusa uchumi.
Wanapita kwenye swali la uchumi, anapita kwenye changamoto kubwa sana kijana. Swali lake la tatu la kijana, amuoe nani, aolewe na nani? Ndio maana nimesema ukikosea umepanda gari ya mkaa.
Oh.
Gari ya mkaa kila wakati vikao haifiki. Na mkaa lazima uchafuke, hakuna mkaa safi, kuna mkaa bora. Huwezi kuandika hapo tunauza mkaa safi. No, tunauza mkaa bora. Mkaa wagi safi ujue.
Ni mchafu.
Wakati wote umechafuka.
Mchungaji Hananja.
Kwa hiyo ndio maana nasema maswali ya ujana. Sasa mimi nashughulika na vijana kutoa majibu au tutoe jawabu la pamoja na wenyewe vijana.
Sasa hapo kwenye uchumi jawabu lake ni lipi unatoa wewe? Kwa sababu umetutajia kwenye imani, umetaja kwenye uchumi hapo. Kwa sababu umetutajia mambo ni matatu, tuko jambo la pili.
Kwenye uchumi jawabu kubwa ni kwanza unamcha Mungu. Mithali sura ya 22 msitari wa 4. Kumcha Bwana ni utajiri.
Chanzo.
Unaweza kuwa na fedha, umchi Mungu, fedha za kuendesha, utafilisika. Utaenda kula bata, unabatuliwa. Kwa hiyo ni vizuri kutunza kumcha Mungu kwanza. Fedha yako imshirikishe na Mungu. Mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimebadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma Chianga, nimechonga vinyago, nimeuza vinyago Arusha, Nairobi. Nimefanya na kazi hizo na vijana wengi walipata hela, wamefutika wote. Hakuna Mungu, fedha zime drive, maisha yamekuwa mabaya. Lakini ni vizuri kwanza umche Mungu. Kumcha Mungu ni utajiri. Lakini jambo la pili, vijana wafanye kazi, hata kama kazi ndogo. Usiseme mimi sina chochote, ufanye hata kazi ndogo. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Vijana kutwa nzima wao kazi yao ni kusimulia tu nyumba za watu, ana nyumba mbili, ana gari tatu, rafiki mratibu hafanyi kazi. Hakuna hela ya maombi, hakuna nyumba ya maombi, fanya kazi. Biblia inaandika kwenye Mithali kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Kuomba jambo la kiroho, tafuteni nanyi mtaona. Kutafuta jambo la kimwili. Nyumba yako ipo, gari yako ipo, hakuna aliyezaliwa na kitu duniani. Wote wanaowaona walizaliwa no nguo, wote jezi moja. No nguo wote duniani. Na utaondoka bila kitu. Kitu chako cha kwanza ulichoingia nacho duniani kulia.
Kabisa.
Ukichelewa kulia manesi wanakupiga mpaka ulie. Ukigoma kulia unakuwa zombi, hakuna aliyeingia na kitu duniani. Na utaondoka bila kitu. Vitu vyote tumevikuta hapa hapa na vinapatikana hapa hapa.
Hapa hapa.
Upande ujana wote uzee. Jitese ili uhurumie watu.
Jambo la tatu,
Jihurumie ili uhurumiwe. Jambo la tatu la kuoana.
Mahusiano.
Mahusiano. Watu wanaanza kupendana kabla ya kufahamiana. Mpaka unifahamu. Apendaye maarifa, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo watu wanaoana bila kufahamiana. Wanaoana kupendana tu. Unaolewa na mtu au unamuoa mtu humjui, unaoa gari ni gari la mkaa au chuma chakavu, utakiona baadaye. Umfahamu. Kwa hiyo ni vizuri jambo la tatu, vijana tuwape maarifa juu ya mahusiano, juu ya maisha ya ndoa. Kuna miemuko niliwaambia aina 4, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba. Kwa hiyo kuna mihemuko aina 4, kuna mihemuko ya kupiga story. Usikie ndio ya kuoana. Mabadiliko ya mwili sio ndio kuoa. Kuwa na bunduki sio kupiga risasi, ngoja vita. Kuwa na mkuki sio kuchoma kila mtu. Subiri. Mambo ya kuoana ni ya kusubiri. Miaka 20 unataka kuolewa au kuoa. Unaoa unajioa. Kutunza mtu mwenye ndevu, mtoto wa mama mkwe amekataliwa kwao, sio mchezo.
Kazi.
Wewe unaye ndoa ya mke na mume zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Na ndio maana cheti mnapewa wote. Profesa cheti kile kile cha ndoa, darasa 7 cheti kile kile.
Cha ndoa.
Cha ndoa kile kile kinafanana.
Hakuna cheti maalum cha profesa, ndio ujue hiyo kitu sio mchezo.
Okay.
Unapewa cheti chako kabla mtihani. Ndoa imekushinda haijakushinda utajua mwenye, beba cheti chako. Unatakiwa maarifa. Utulie.
Mchungaji Hananja, hii ndio ilikupeleka ukaoa ukiwa na miaka 40 eh?
Miaka 40 nimeoa kwa sababu wazazi tena waliachana na mimi wakati ule nasonga mbele mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, mkoa kwa mkoa, mara nimeenda South, mara nimeenda Kongo, mara nimeenda kuchimba dhahabu, mara nimecheza boxing, mara nimenyanyua machuma.
Say.
Safari mbele kwa mbele. Mwanamke anataka atulie, umtulize, awe mke wa mshua hata ukionyesha. So unaona mke wangu Dr. Rose, bonge la mwanamke, mke wa
Nimeona eh.
Kwa hiyo maisha haya ya uchungaji hayakuja tu hivi hivi.
mshua. Haya kuja tu.
Kulikuwa kuna safari nyingine nyuma ya maisha ya uchungaji, si ndivyo?
Mimi nililelewa na mchungaji 1974 pale Pugu Kajiungeni, Ilala.
Ndio.
Niliishi kwa bibi mmoja, bibi babu mdogo mke wake. Baadaye akaenda kunifuta shule. Kimo hiki cha maandamano, kimo hiki cha wabishi wa kukua, tunakuwa na mambo mengi ujue.
Ndio, vurugu vurugu nyingi sana.
Mama amenibeba mgongoni, amenionyesha mpaka amechoka kukua siku hiyo, akasema kakulie mbele. Waje wenzio. Kwa hiyo sisi tunakulia barabarani sisi.
Ndio.
Mgongoni wamekataa. Kukua hukuyu unamng'ata mama. Kazi kweli ujue. Kwenye psychology kuna makundi manne ya watu. Kimo chetu kina kundi lake. Kwenye Bible kuna makundi manne ya watu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Sasa kimo hiki pale Pugu akanishinda hapo. Kwa sababu tunamrudisha kwa baba. Baba na mama washaachana, narudi wapi? Ndio mchungaji mmoja anaitwa Philemon Delem, bonge la mchungaji. Akanichukua, ndio nikaishi nyumbani kwake. Yeye ndio amepandikiza habari za uchungaji. Alikuwa mchungaji wa maana sana.
Aha.
Niliona ile picha ya kichungaji ujue. Picha ya huruma, picha ya upendo, picha ya kunivumilia. Unajua shida yetu wakati mwingine hatuwavumilii vijana. Vijana ni wageni duniani. Kukosea ni sehemu yao ya maisha. Mimi na miaka 60, yeye ana miaka 20, 25, huyo mgeni. Ni kama mtu anayekuja nyumbani kwangu, yeye mgeni. Washroom mpaka nimuonyeshe.
Ndio.
Nikimwacha hivi ataingia chumbani kwangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule mchungaji akanivumilia. Aliishi na mimi Philemon Delemu. Mke wake yuko Vingunguti hapo. Yeye mwenyewe ameshafariki. Mjukuu wake ni mchungaji wa mkuu wa jimbo la Zanzibar, Shukuru Maroda. Kwa yule mzee akanichukua, akaishi na mimi, akanitengeneza. Baadaye mimi nikaacha. Nikaacha maisha mambo ya kanisani, nikarudi kwenye dunia sasa. Niko ni heri niwe nyau South Africa kuliko kuwa mtu Tanzania. Maisha ya ujana, mihemuko ya ujana, misukumo ya ujana, mtazamo wa ujana ujue.
Aha.
Kuna tabia za umri.
Okay.
Hata kwenye ndoa hakuna ugomvi, tabia za umri. Usipojua tabia za umri utapata tabu sana. Vijana hapa mimi wananiona mzee, hata wanangu wananiona mzee. Nikifuga kuku wananiona mzee nimefeli. Nikimchinja anakula. Ndio maisha.
Sasa mchungaji, tunashukuru.
Ukifuga unaona kama umefeli.
Nani hii vijana hawa ambao umeamua kuwalea, ambao huku kwenye uraiani tunasema kwa jamii ni wamechokwa, maana umewataja wavuta bangi, mashoga, walevi waliopitiliza, yani wale walioshindikana, wewe ndio unaishi nao kuwatafutia, kujaribu kutafutia majibu ambao ya maswali yao ya ujana.
Walevi.
Huoni kuanzisha taasisi kama hii ambayo umeanzisha ya Hananja Compassion huenda ikaleta sintofahamu, kwa maana kwamba vijana wengi wakaendelea kuwa wanaingia kwenye hayo makundi mabaya wakiamini kwamba kuna watu kama nyie ambao mnawatengenezea mazingira mazuri ya baadaye kupata majibu yao.
Sasa hatuwezi kuacha, tunawatengeneza wale ambao kabla hawajaingia tunawapa elimu. Tumeandaa vitabu jifunze kuacha dawa za kulevya au madhara ya dawa za kulevya. Tunavyo vitabu. Tunawatafuta watu wa kutusaidia kuprinti, tunagawa pune vioni, mashuleni na maeneo mengine. Lakini hawa Yesu alisema ameacha kondoo 99 akamfuata mmoja, na sisi tunaiga hicho cha Yesu. Huyu mmoja na wala hakumlaumu. Mwanadamu kukosea ni kawaida yake, ndio maana milango ya makanisa iko wazi. Kila Jumapili wanatubu. Mbona kule hatusemi tunawazoesha kutubu kila Jumapili? Kila Jumapili wanakuja kutubu. Kwa hiyo na hawa tunahitaji tuseme nao na tuendelee kutoa elimu, na kila mmoja ana njia yake ya kuhudumia. Mimi nahudumia hawa mara nyingi walioingia kwenye matatizo, lakini wengine wanahudumia wale ambao hawajaingia. Hatuwezi kuwaacha. Mwanadamu ana thamani. Thamani yake sasa na sarafu ya shilingi 500 niliwaambia. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150, thamani yao bado. Waendelea kusema nao. Hatuwezi kunyamaza kwa ajili yao. Na tunawazuia wengine ambao hawajawahi kuingia wasiingie. Na kwa hiyo tunatoa elimu kwenye pande zote mbili, huko walioingia na wale ambao hawajaingia. Na sio kwamba ndio tunawatengenezea mteremko. Wale watakuwa mashuhuda kwa wenzao kwamba usijaribu kuja huku. Huku sio kuzuri.
Wakitoka wale wanakuwa wanashuhudia wengine, wanakuwa walimu kwa wengine, wanatoa mafundisho kwa wengine. Kwa hiyo sio kwamba tunawafungulia lango kwamba njooni huku kuna msaada.
Eh.
Unapata wapi fedha ya kuwahudumia hawa watu?
Mke wangu shahidi, fedha zetu wenye hizo tunazopata za pension, wakati mwingine tunafanya kazi za mikono, mimi nalima.
Okay.
Upande ujana wote uzee, jitese ili uhurumie watu, jihurumie ili uhurumiwe. Nafanya kazi, naalikwa kwenye makongamano mbalimbali, makanisa mbalimbali yananiita. Nimetoka kwenye kuta ya dini, kanisa lolote ambalo linamhubiri habari ya Yesu, habari ya wokovu, naenda. Nafanya huduma, nalipwa. Makusanyiko mbalimbali, kwenye bake party naenda. Kwenye mambo ya send off naenda. Hata kitchen party, kwani wale si watoto wetu?
Unaenda kwa kitchen party?
Kwenye kitchen party naenda, si mwane tu.
Sasa si wanawake wale.
Sasa hayo ndio mawazo mabaya, tuzungumze na watoto wetu wa kike. Mtoto wa kike akibare lazima umuulize una mtu? Baba umuulize, azoee kuulizwa na baba. Unakaa mbali utastukia mimba, tuwe nyamaza. Yule tayari huwa, muulize una mtu anakunyemelea? Husikii mwemuko mwanangu, unafanyaje, unashindaje? Tuwape maarifa. Wale sio nyau.
Unauliza kumbe.
Tuwaulize.
Babu hebu.
Mheshimiwa Pastor, sasa hivi ukijaribu kuingia katika haya makanisa hususan mengi ya kiroho, asilimia kubwa ukiangalia wamama ndio wanaoshinda huko, wanalala huko, wengine mpaka hata inapelekea sasa nyingine kunakuwa mpaka na migogoro kwenye familia, yani kwa maana ya ndoa zao. Unafikiri ni kwa nini ni wamama tu na sio wanaume ambao wanashinda makanisani masaa 24 hususan hasa haya ya kiroho?
Vijana.
Kwanza hakuna dhehebu linaweza kujiita la kiroho. Wa kiroho ni mtu binafsi. Na Biblia inashuhudia koramu ya mbinguni ya mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Inaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hata kundi haliwezi kuwa kundi cream duniani kwamba ili kundi bora la kiroho. Kundi la kwanza bora lilikuwa Adamu na Eva au Adamu na Hawa. Na mchungaji wao Mungu, washarika wawili, mchungaji Mungu. Na anawatembelea kila jioni. Dhambi imeingia haijaingia? Lile ndio lingekuwa kundi la kiroho li.
Imeingia.
Kundi la pili la Adamu, Eva, Kaini na Habili, watu wanne wameuana hawajauana?
Wameuana.
Kundi la tatu la Yesu, wanafunzi 12 katika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Anakesha usiku kucha anaenda kuwachagua. Mimi na wewe hatujachaguliwa na Yesu. Tumechaguliwa na watu. Hata Yesu hatujui ujue. Na Yesu wenyewe hatujamuona. Wale amewaona mwenyewe amekesha usiku kucha. Wamempiga bei hawajampiga bei?
Wamempiga, wakamsaliti.
Wamemuuza, wamemuuza kabisa, sio kumsaliti tu. Piga bei. Wameona hakuna mirathi, hawana cha kurithi na anaenda kufa, wakamuuza mwenyewe. Hilo kundi la tatu hilo. Kundi la nne la Matendo ya Mitume sura ya 4 na sura ya 5. Kanisa ambalo lilitaka kila mtu awe sawa kwenye maisha. Lilivunjika, ilijavunjika. Anania na Safira wakaliua ile kundi. Kwa hiyo mtu akisema sisi kundi letu ni la kiroho, wakati mwingine hayo ni mawazo tu ya mwanadamu.
Yeah.
Mwanadamu hata mkinunua shati duka moja ataona yeye ndio limemkaa. Linalofanana material moja, tazama ndio limenikaa. Wewe halijakukaa vizuri. Huyo ndio mwanadamu binafsi. Hakuna kundi la kiroho au kanisa la kiroho. La kiroho ni mtu mmoja. Koramu ya mbinguni ya mtu mmoja. Watu wawili watakuwa kondeni wanalima, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watakuwa wamelala kitandani wawili, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Ndio maana sisi hatuzai wachungaji. Watu wanasema watoto wachungaji, sisi tunazaa mtu.
Sawa sawa.
Na mtoto wetu sio mchungaji. Anaweza kuwa mwanadamu wa kawaida, anahitaji injili na anaweza kukosea vile vile. Maana polisi hazai polisi, anaweza akazaa kibaka kuliko mtu mwingine yote.
Sawa sawa.
Kweli.
Daktari hazai daktari, anazaa mgonjwa pia, anazaliwa mgonjwa.
Ni kweli.
Mwalimu mwanae anapata zero, mwalimu ndo anafundisha. Kwa hiyo hakuna mwalimu anazaa mwalimu. Kwa hiyo wa kiroho ni wewe binafsi. Mnaweza mkaimba kundi mkajifanya wa kiroho, lakini wenyewe mnajua parapanda ikilia hatuendi, tunazuga hapa. Kila mmoja unajua. Kwa hiyo wakati mwingine wokovu umepitia kwa mwanamke. Ndio maana mwanamke kanisa analipenda. Yesu kazaliwa na mwanamke. Wanawake ndio wamebeba wokovu, wamembeba Yesu tumboni. Kwa hiyo wao nafasi za kanisa ni sehemu yao.
Okay.
Lakini hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamke. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke kwenye basic ile 0 mpaka 7 kwenye psychology ni akili ya mwanamke.
Okay.
Sisi wote hapa tuna akili ya mwanamke, ila watu hawapendi. Kwenye mahali fulani nilihubiri nikamwambia mwambie jirani yako una akili ya mwanamke. Karibu wangenitoa huyo. Wenzangu mmempata wapi mzee anakula unga? Anakula ngada na wenzi wao anakula ndumu, mmemtoa wapi? Sisi tuna akili ya mwanamke. Kumbe hawaelewi hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume.
Tukishilia hapo hapo kwenye nani, kwenye nguvu ya mwanamke hapo, au tuna akili sisi za wanawake. Labda swali lije kwako mama. Wakati hili wazo la mchungaji Hananja sasa linakuja la kufungua hivi vituo, Sawa, vya kusaidia hawa vijana ambao wamelowea kwenye madawa ya kulevya.
Ndio.
Ilikuwaje kwako kulipokea jambo hili na ulisupport kwa kiasi gani?
Asante. Kwanza hakuanza kwa kufungua. Alianza kwanza kufanya kazi za kuwasiliana nao, kuzungumza nao. Na mwanzoni mimi nilisikia sikupenda kwa sababu nilikuwa siwapendi, walikuwa wanaudhi, wanafanya kila kitu, lakini nilikaa nikatafakari, nikasema sasa mimi hapa naweza nikawa na watoto watano, mmoja katikati yao anasumbua sana. Sasa huyu nampeleka wapi? Sasa hawa wako zaidi ya sio kusumbua tu, ila wanakula. Sasa atafanyaje?
Piga msosi.
Wanakula hayo madawa. Tafanyaje? Nikaona kama mimi mtoto wangu ananisumbua na siwezi kumfukuza na nachukia na kasirika. Sasa wale wamefukuza watapata wapi upendo? Nikajua anachokifanya. Kwa hiyo nikakubaliana naye, nikaona ni sawa, kwa sababu watoto wanaumiza sana. Sasa sisi wanawake tunaumia sana. Ndio maana utakuta mwanaume anaweza kusukumilia mbali mtoto, lakini mwanamke akang'ang'ana, hata kama ni mwizi, atamficha ndani, atamfichia chakula. Unasema mama anaendekeza mtoto wake, sio kwamba anaendekeza, yule ni mtoto bado. Yaani thamani kwa mama, yeye bado ni mtoto. Anakasirika na mama, sio anafurahia, ila atafanya nini? Kwa sababu ni mtoto wake. Kwa hiyo nikaungana naye, tukawa tunaendelea kuzungumza nao. Kitu ambacho tunajitahidi kufanya ni kuangalia uwezekano wa kuwa nao pale ambapo hawawezi kudhuru. Kuna wengine ambao wanadhuru, lakini wale ambao wamesema tumechoka, tunaomba msaada, tunataka tuache, ndio anazungumza nao, na mara nyingi tunakuwa nao nyumbani. Basi ndio hivyo, niona ni sawa.
Na kwa sasa mna wagonjwa wangapi ama vijana wangapi ambao mnawahudumia kwa sasa?
Kwa sasa hivi tunaye mmoja, lakini mwezi wa 9 tumeondoka naye mmoja. Tumemrudisha nyumbani kwa sababu huyo ndio alikuwa vibaya. Hata watu wakasema huyu hebu jaribuni kukaa naye kwa sababu hatakiwi pale kijijini, watamuua. Tuliletewa mtu ambaye hatumjui, hata wazazi wake hatuwajui. Walisafiri kutoka mbali Njombe vijijini wakaleta tu, mchungaji akampeleka Soba kule, amekaa wiki 3, akasema njoo uchukue mtu wako, hatuwezi. Atawaudhuru watu wengine. Na mchungaji mmoja anamfahamu akasema huyo ni mtu mzuri, lakini atakufa kule, haitakiwi. Kama unaweza kukaa naye mchungaji, kaa naye. Uzuri wake yule alikuwa anatulia tu, ukizungumza naye ndio anakuja analalamika, lakini anatulia.
Ameathirika na madawa ya kulevya?
Yeye naona alikuwa anakunywa sana pombe na bangi. Kwa hiyo akawa kama kichaa, anavaa nguo nyingi tu, analala mchana kwenye jua, usiku analala, yani kwamba alikuwa hawezekani kukaa naye. Lakini sisi tulikaa naye, yule mtu aliendelea kukaa na sisi, tumekaa naye kwa miezi karibia 9, ule wa 10 akaondoka. Lakini alikuwa ni kijana mtu mzuri sana, yani ni mzuri kama anavyosema mchungaji, shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Yule kwenye familia yao wana akili wale. Kwa hiyo shetani hapendi watu wenye akili, kwa sababu wakiwa na akili watakwenda kuharibu kazi zake. Kwa hiyo yule tulikaa naye amerudi nyumbani, nilishangaa sana.
Kwa hiyo ni kijana mmoja tu ambaye mpaka sasa hivi
Yani huyo nimetoa mfano ambaye tumekaa naye
nyumbani kabisa.
Nyumbani kabisa.
Tunakula naye, tunakaa naye, alafu alikuwa anafanya kazi, anajituma yeye mwenyewe. Yani haugombani naye. Yani anauliza kitu ambacho haelewi. Yani alikuwa ni kijana. Na sio mdogo, ana miaka 37 ujue.
Mkubwa. Aisee, ni mkubwa.
Kwa hiyo sasa ameathirika kwa kiasi kubwa, na ndio kijana mkubwa katika familia. Na wao wako watano.
Wana ndugu zake.
Ndio maana hapa kidogo nilikuwa nataka nifahamu ni vijana wangapi sasa ambao mpo nao hapo kwenye kituo.
Mchungaji,
Kwa sasa unajua kuna kitu kimoja kigumu sana watu hatukijui. Kadri tunavokaa nao tunaona kumbe kuna watu wengi wameathirika.
Ndio.
Wengine wameathirika kwa sababu ya kukosa wazazi. Kwa sasa hivi tuna kijana ambaye hawezekaniki naye. Yaani ni shida kwa sababu hakulelewa katika misingi ile. Unajua mtoto sio lazima, yani kumpa chakula na mahali pa kulala ni vitu vya ambavyo ni vya muhimu, lakini sio kwamba ndio vinatosheleza. Kwa hiyo malezi na kupandikiza kitu fulani ndani ya mwili wake na akili yake Ni vitu vya msingi sana. Sasa ukikosa kijana wa namna hiyo, ndio maana katika jamii wanakuwa hawafai kukaa nao, wanakuwa na tabia ambazo sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo kuwa correct inakuwa kazi kubwa. Kwa hiyo tunaye huyo, lakini tunaendelea naye pia.
Mm. Aha.
Mnawachukua mnakuwa nao nyumbani. Mchungaji
Ngoja niseme tunachofanya sasa sio kukana. Tulikaa nao wakati fulani wanatuibia, kama walituibia milioni 2 uje.
Ah, I see.
anaiba milioni 2.
Milioni 2 waliiba, walivunja wakaiba, lakini nikasema nao nirudishieni hela iliyobaki, wakanirudishia hela yangu iliyobaki.
Mm. Na ilikuwa kiasi gani kilichobaki?
Milioni 1,200,000 walitumia 800,000 siku moja.
Mm. I see.
Na zilikuwa hela za kanisa za kwenda kununua vyombo.
Maskini, poleni sana.
Niachane nao.
Mm.
Tumeishi hapo hapo, wameiba lakini sikuwafukuza.
Mm.
Fedha haina thamani kuliko wao.
Ndio.
Mm.
Lakini pia hata Kigogo pale walipanda juu wakanibia 800,000, nikawapa zawadi ya kunibia 5,500.
I see.
Niliwapa DCM langu kuendesha, wamegonga traffic nikakamatwa.
Mm.
Lakini baadaye nimepaki wakaiba vitu vya milioni 4.
Oh.
Kwa hiyo ilibidi nikarudishia tena kwenye DCM. Kwa sasa hivi sikai nao sana.
Mm.
Hata leo hapa nimekuja nimepigiwa simu kila siku, naitoa vijana kila siku. Lakini nachofanya leo sasa hivi ni ushauri.
Mm. Mm.
Baada ya ushauri nawaelekeza kwenye sober house. Changamoto ni matumaini mara nyingi, au kule Boma Ng'ombe kwa Haji.
Mm. Mm. Mm.
Soba yote ambayo ipo karibu na wapeleka huko. Kama ya bure, changamoto ni matumaini ya Spain Boko.
Mm.
Kama ya fedha mara nyingi nawapeleka Boma Ng'ombe kwa Haji.
Mm. Mm.
Mimi bado najenga soba yangu. Kisha soba yangu kule Kibaha naenda kuishi
Ah. Mm.
Utakuja.
nao.
Hapo sawa.
Bado madirisha, bado kila vitu vingine bado.
Sasa
Mwaka huu nikimaliza naenda kuishi nao. Mimi nawapenda. Wana akili, wana maarifa, ni unga tu na bangi ndio imewatoa kwenye mstari.
Sawa.
Hiyo arosto masaa 72 ikiisha wazima, maisha
Mm.
Wako vizuri.
yanaendelea.
Mchungaji, watu wanajifunza jambo hapa, vijana wengi sana kwa kile ambacho unakifanya. Kwenye ujana wako ulituambia hapa, kwenye ujana wako ulipitapita mishemishe nyingi sana, na wengi walisikia pia ulishai kucheza ndondi kwenye ujana wako katika kutafuta maisha, na ndio maana hata ulichelewa kuoa. Sasa ule ujana wako ni kweli kwamba haya ni ya kweli ulishapita huko ukacheza ndondi kidogo, ushapeleka, nasikia ushapeleka peleka bidhaa nje kuuza na nini ukiwa kama kijana. Hii fursa pia wakati mwingine vijana wanatamani kuisikia ili wapate ule moyo wa kuona namna gani wanaweza wakajituma kufanya kazi, waachane na matumizi haya madawa ya kulevya.
Sijivunii hayo mambo niliyopitia, lakini yamenipa uzoefu. Uzoefu ni elimu. Na hayo yananifanya kushuhudia vijana wasikate tamaa. Maisha bado yapo. Mpaka miaka 60 saizi bado napanda minazi kule Kibaha ya miaka 10. Na watu wananiambia, mzee unapanda minazi utakula lini? Nasema tutakutana, kama niko hai tutakutana.
Mm.
Pengine nitaacha kupanda, nitakuwa hai miaka 10 ijayo, nitajilaumu. Ngoja nipande, nikifa mapema potelea mbali, wako watoto wangu.
Mm. Mm.
Ndio maana nasema upande ujana wote uzee. Tafuteni ardhi vijana, pandeni vitu vya kudumu, pandeni miti ambao, pandeni kila kitu, baadaye uzee vitawatunza.
Mm.
Kwa hiyo mimi maisha niliyopitia ni maisha ambayo ni siyapendi sana wakati mwingine.
Mm. Mm.
Nimecheza boxing, Simba Boxing Club, nimenyanyua chuma Mchikichini bodybuilding, maisha ya ujana.
Mm. Mm.
Mihemko ya ujana kuna mambo mengi ujue. Na kwanza unajiamini sana, una maswali mengi, unaona umechelewa.
Mm.
Kwa hiyo nikacheza boxing pale Simba Boxing Club, nikanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding Ilala.
Mm. Mm.
Akina marehemu Taibe, Pawa Bernardo Taikicha, kina Pawa Semoma marehemu, akina Liston Spoiler Dudu, kina Pawa Suzuki, akina Boryang, akina Abu, akina Pawa Chuma Sikinde, akina marehemu Haruna Kaka walimuimba Masantula.
Mm. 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 Yes.
Kwa unakwenda kwenye milango ya dance si miaka hiyo.
Mm.
Kanisani tena nimeshatoka huko. Ni mbele kwa mbele ujue. Baadaye nikanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding pale na mabouncer. Na kina Nguza basi si kama wako hai wananisikia.
Nguza basi, yes. Mm.
Wanacheza kujitafuta.
Hiyo yote ni kujitafuta.
Jitafuta huko.
Ndio ujana huo, maisha ya ujana.
Mm.
Unataka kupanua kifua, kumiliki watu, jione mbabe, ndio maisha ya ujana.
Mm.
Unavaa kapelo unawatazama watu kama wewe unatazama jua.
Sasa wakati unafanya haya mazoezi, je, ulikuwa unapanda ulingoni kwa ajili ya kupigana?
Unakwaza watu. Ulingoni nacheza lakini sio ile ya nini. Hii kucheza kabisa ulingoni sio mchezo. Ile sio ile ngumi kama risasi ujue.
Mm.
Ile umejitoa sadaka. Unaweza ukapigwa ukaona maruerue. Ila nilicheza wakati fulani nilikuwa na klabu yangu kule Pugu Kajiungeni.
Eh.
Ile klabu yangu nilikuwa nacheza na wanajeshi kina Genes Joseph, akina Mamboleo, Gaston, mpaka leo wapo Pugu.
Mm.
Niliwahi kupigwa wakati fulani nikapoteza fahamu ujue.
I see.
Mtu alinipiga hapa left hapa kati na right nini huku right huku nikalala ujue.
Mm. Oh.
Nikapoteza fahamu. Kwa hiyo hayo niliyafanya, nikaenda kuchimba dhahabu, kila kitu niliyafanya hayo kwa sababu ya safari ya maisha.
Mm.
Hakuna usimamizi wa familia. Kama hakuna usimamizi, vijana wanapita kwenye changamoto nyingi.
Mm.
Ndio maana Ukizaa mkioana muishi pamoja baba na mama kwa ajili ya watoto. Na hata kama baba hayupo, mama atunze watoto wake. Ndio maana tunasema wanawake wengi kanisani, wao wanawake wana maswali ya maisha, wanahitaji majibu kanisani.
Sawa sawa.
Wanaume wengi wanakula bata. Kwa hiyo mwanamke anaenda kwa nabii apate majibu yake. Anataka mwanamke anataka kusikia besi la mwanamume. Besi la mwanamume ni faraja. Sasa mwanamume haupo nyumbani. Kwa hiyo asisikie besi la nabii, toka moto, kimbunga. Mwanamke anapata faraja, namchomoa mumeo, daka mumeo. Maneno ya mwanamke hataki suluhu, anahitaji faraja. Hata mwanamke akifanya vurugu vipi, suluhu mazungumzo umuwezi. Anahitaji faraja. Kwamba mbona sikuelewi, mwambie hata mimi mwenyewe sijielewi. Atacheka tu. Mbona sikuelewi mwaka huu? Mbona sikuelewi wakati huu? Mwambie hata mimi mwenyewe sijielewi.
Yeah.
Akilia unampiga kwenye kifua hapa, tulia, wewe ndio peke yako, hakuna mwingine yote, unamwimbia kawimbo, analia, he, he, anamaliza bahati yako, mwambie bahati yangu kweli. Maisha yanaendelea. Nikiondoka. Kwa hiyo kule kwa manabii wanaenda kupata faraja, wana majeraha mengi, wengine wameachiwa watoto, mradi anafanya kazi, ametelekezwa watoto, wana maswali na majeraha, wana hisia. Tumeumbwa tofauti, mwanamke anaanza kuhisi ndio anafikiri, sisi tunaanza kufikiri ndio tunahisi. Mwanamke ni mtu wa maswali. Nimewambia hata kama wote mko ndani, anapita mtu nje anakuuliza, anapita nje nani? Wewe ndio mjibu, kibaka wewe, wote mko ndani. Hata hujamuona.
Lakini anakuuliza wewe swali.
Hata kuuliza wewe. Yeye ni mtu anaita mtu wa hisia, ana hofu na familia yake, ana wasiwasi na watoto wake. Mtoto kwa mama hakui, hakuna mtoto kwa baba hakui, hamna msemo wa namna hiyo. Wao wanawake ndio wanazaa, sisi wazalishaji. Anayezaa ndio mwenye mateso ujue. Kwa hiyo wakati mwingine anahurumia wanawe, akisikia kuna maombi ya kuponya watoto wa kiume ameshakimbia. Kuna maombi sio ya nini, anakimbia kwa ajili ya familia yake, hofu ya familia yake, wasiwasi wa familia yake. Pale nyumbani wewe mtoa majibu ya familia, wewe baba ambaye ndio mtoa majibu ya familia, majibu ya imani, majibu ya kiuchumi, majibu yote haupo. Uko kwenye bata.
Ndio maana mchungaji umenikumbusha jambo moja hapo, umenikumbusha wakati Yesu pale yuko msalabani aliwaambia wanawake,
Uko kwenye bata, ndio.
Hey.
zililieni familia zenu.
Msinilie mimi, jilie ninyi na watoto wenu. Kwa hiyo wakina mama wamebeba hiyo, ni tangazo hata pia la Yesu, waende kanisani wakalie. Na mwanamke ukimwona mcha Mungu umepona.
Okay.
Mwanamke anataka mkalebata, umeisha. Mwanamke mcha Mungu machozi yake atalilia kwenye madhabahu, umemaliza. Mlabata atakulilia wewe mpaka uelewe.
No.
Waacheni waende.
Mchungaji, muda wetu umeisha, lakini tulimalize hili pia. Maisha yako, lakini ukiangalia haya unayoyafanya sasa hivi kwa ajili ya vijana, na ndio dhumuni kubwa la kuwa nasi asubuhi ya leo. Lakini kuna mambo bado yanaendelea, bado tunasikia habari za mashoga, tunasikia watu wezi, wavuta bangi, wala unga, bado hizo habari tunazisikia, na matukio mabaya yanaendelea kutokea kwa sababu watu akili zinakuwa sio zile za kawaida. Haya yanaendelea kutokea, unahisi wapi jamii imekosea na wapi turekebishe ili haya yaishe, kupungua ama kuisha kabisa?
Kwanza ni tatizo la familia. Chanzo chake familia. Watu wanapooana wakae pamoja, mke na mume. Jambo la pili, mmomonyoko wa jamii ujue. Usizalishe watoto ukakimbia, watoto wao wanatembea na uchungu. Yale ni majibu ya uchungu ujue. Mtu mwenye uchungu anaweza akaamua lolote. Jambo la tatu, kwenye nyumba za ibada tukae na vijana, tuzungumze na haya mafundisho ya kuwajaza tu pale mbele waondoke kwa amani ya Bwana wakati hawana. Haya hawezi kupona, tuwasikilize maswali yao, tuzungumze nao, tushughulike sana na vijana wa kuwajenga. Vitega uchumi havitusaidii sana, vitega huduma. Vijana wanapata nini? Mimi sasa hizi nina taasisi nyingi, mimi mlezi wa taasisi nyingi. Mlezi wa Mother of Mercy Foundation, taasisi ya mazingira, tumepewa bonde la Msimbazi kilomita 4 kupanda miti. Tunasaidia yatima, tunasaidia wajane, Mother of Mercy Foundation. Mimi mlezi wa Real Life Ministry, vitoto vidogo vinavyotelekezwa miaka 3 mpaka 5. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria, mimi hapa. Mimi mlezi wa wanasheria wa bodaboda na bajaji, ndio rais wao wananichagua. Sio mchungaji tu, sio mkurugenzi tu, mimi pia rais. Duniani usife na jina moja kama la nyau. Hata nyau ana majina mengine, anapaka shume, anapaka mwizi. Wewe lazima uwe na jina lingine, ndugu mtangazaji, mkanga chips, wewe na jina, jamii kupe jina. Mimi naendelea kupewa majina uje. Mimi mlezi wa chama cha mafamasia, madaktari na manesi. Hata kidonge kimoja sijui, lakini mlezi wao. Mimi mlezi wa Glory School Iringa, ndio ya kwanza mkoa wa Iringa. Mimi mlezi. Mimi mlezi wa Matsapa English Medium. Mimi mlezi. Mlezi wa viziwi na mabubu Kilolo Iringa, tunatengeneza sabuni, mimi mlezi wao. Sisi tuna kituo cha ujasiriamali, tunatengeneza sabuni, tunatengeneza funza, unanunua inzi 150,000, unatengeneza funza. Duniani kazi zipo, hata kama hata MC pia huwezi kuwa MC wa kimataifa, kuambia watu kumbatiani, huwezi pia.
Mimi Tanzania kiwanda, kiwanda changu domo langu. Sitengenezi nondo wala tofali. Uking'oa meno umeniua. Mimi mlezi wa vitu vingi hapa nilipo hapa, mlezi wa mgahawa ugali jero mboga kwenu.
Kuda.
Mgahawa wa mateja huo, unakuja mboga utakuja nayo mwenyewe. Kwa hiyo mimi mlezi nataka kuanzisha shule ya watoto watukutu. Pale shida sio watoto, shida mwalimu. Mtoto ana miaka 12 unamshindwaje? Wewe umesoma psychology, philosophy alafu unashindwaje na mtoto? Kwa hiyo hapa watu wakae na familia zao. Lakini pia jamii imemomonyoka, inamuona mtu anauza bangi pale kwenye kitongoji mko watu 600, mnamuogopa, anaharibu watoto wetu.
Ndo haya yote yataisha.
Mnaenda kuombea wachawi kanisani. Ule ndio mchawi wa kwanza.
Sawa sawa.
Wachawi msiowaona, mchawi tunamuona anauza unga pale. Nguvu ya umma inaweza. Mkiita vyombo vya habari akimulika pale aonekane, na tunamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, huyu unamruhusu kuuza bangi hatukutaki. Huyu unamruhusu kuuza unga hatukutaki. Sauti wa Tanzania wakisikia hivi, wakionekana wazi anakimbia. Lakini mtu anaharibu watoto wetu pale kwenye kitongoji, tunamwangalia tu. Tunaenda kanisani, toka wachawi. Wachawi wa kwanza wale wanaharibu watoto wetu. Unga, cocaine zoroteshi, heroin changamshi, bange maruerue. Unaweza ukaona joka linakuja kumbe halipo. Unakunja suruali kwenye lami utafikiri kuna mto, kumbe hamna mto, bangi. Watoto wetu wanaharibia. Kwa hiyo jamii imemomonyoka. Sisi wazazi hatuna muda wa watoto wetu, tunakimbizana na maisha. Watu wanazalisha, wanaachana. Hayo ni matatizo makubwa. Tuzungumze na vijana wetu. Vijana ni watu wa maswali duniani, lakini wanaelewa tukizungumza nao. Sisi tuwape maarifa, tuwape ujuzi. Na hakuna hela duniani inaimbiwa wimbo kama ya Matudeli, inaimbiwa wimbo inatakaswa. Inaagwa huko ilikotoka, salamu Yesu tunaiaga. Kwa hiyo mimi nafikiri familia hakuna watu hawakai pamoja, baba na mama hawaelewani. Watamponyaje mtoto mwenye matatizo?
Na kwa ngumu mchungaji. Sisi tunakushukuru sana mchungaji. Tutakutafuta wakati mwingine tukupe muda mrefu zaidi wa kuzungumza kuhusiana na vijana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Punde tutakwenda kwenye sports updates.